Katika uongozi wa Mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nashukuru sana katika uongozi wake ambao ulio na msimamo, kwa sababu alishatoa taarifa kwamba hii Tanzania tutaijenga sisi wenyewe.
Naam, natumaini ujambo mtazamaji wa News Update Media. Hii ni pitapita ya News Update Media ambao siku ya leo tumekutana na mzee Mzalendo. Mzee Mzalendo ana mengi ya kueleza. Yeye kwa uchache tu kwanza nikujuze, anafanya ziara ameanzia huko Bariadi, lakini akaenda Butiama na sasa amekuja hapa Mwanza. Ungana nami kuanzia sasa mpaka atakapohitimisha, kwa sababu ni mengi ataelezea na ataelezea ziara yake inamaanisha nini hasa, lakini amenidokezea hapa kidogo kwamba yeye anataka kugombea nafasi ya wenyekiti wa dunia kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ungana nami kuanzia sasa mpaka nitakaposema tamati. Mimi ni William Kasanga. Naam, tumekutana hapa ukiwa na bango.
Sawa sawa.
Nini hasa lengo la hii ziara yako ambayo umesema umeanzia Bariadi huko Simiyu ukaenda Butiama, lakini sasa umefika hapa jijini Mwanza?
Lengo langu na dhumuni langu, mimi ni mwanaharakati na mtiania kuwania kiti wa Jamhuri ya Muungano wa Dunia ili tuwe na chama kimoja tu cha siasa hapa nchini kwetu Tanzania, Afrika na duniani kote. Kwa majina naitwa ni Mayenga Amos Shutz Masunga, mzaliwa wa kijiji cha Bariadi, mkoa wa Simiyu.
Naam, ziara yako hii ilianza lini labda, na lengo hasa la hii ziara yako ni nini?
Ziara yangu hii nilianza ilikuwa ni tarehe 27 mwezi wa 6, nikaunga Azimio la Arusha kutoka kijijini kwangu Matongo hadi wilaya ya Butiama. Hitimisho kutoka wilaya ya Butiama, nimetembea kwa mguu kuunga Azimio la Arusha kumwenzi hayati baba wa taifa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimetembea hadi kilomita 225 kama alivyofanya kazi yeye.
Umetembea kwa miguu
Nimetembea kwa mguu kilomita 225 kutoka Butiama hadi Igoma Mwanza.
kilomita ngapi?
Kwa hali hiyo, malengo yangu na madhumuni kwamba hitimisho ya itikadi ya Chama cha Mapinduzi naweza nikasoma hapa. Namba 1, mwaka 1967 Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alitembea kwa mguu kilomita 225 kwa siku 8 kutoka Butiama Mara hadi Igoma Mwanza kuunga mkono Azimio la Arusha. Azimio la Arusha ni tamko rasmi la kisiasa kusudiwa kuongoza Tanzania katika njia ya ujamaa kadri ya maelekezo hasa ya Julius Kambarage Nyerere. Jina la Azimio linatokana na mji wa Arusha. Lilipitishwa tarehe 26 hadi 29 Januari mwaka 1967. Tarehe 5 Februari mwaka 1967 Mwalimu Julius alitangaza huko Dar es Salaam kama uamuzi wa Watanzania kuondoa unyonge wao. Tamko la Arusha lina sehemu tano. Moja, itikadi ya wanachama. Itikadi ya wanachama wa TANU. Pili, siasa ya ujamaa. Tatu, siasa ya kujitegemea. Nne, wanachama wa TANU. Tano, Azimio la Arusha.
Naam, kabla tujaendelea mzee Mzalendo, mimi nimependa nikuite mzee Mzalendo kwa sababu ni uzalendo wa hali ya juu. Kutembea kwa kilomita hizo ni nyingi sana, ni mbali sana kwa kweli, na kwa jambo kama hili wengi hawawezi kuamini.
Sawa.
Hapo tu tukupitishe kidogo kwamba hali halisi iko vipi huko unakotembea, unatembea vipi? Yaani tupe picha halisi iko vipi?
Hali halisi ninakotembea lazima kwamba nafuata sheria na taratibu za mwongozo wa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Napita kwenye maofisi ya chama, napita kwenye ofisi za serikali, wananigongea muhuri. Yeyote msamaria mwema wananipatia senti ambayo ni ya kutembea kwa njiani na kunywa maji, kwa sababu mimi ni mtu mnyonge ambaye sina fedha ya kuweza kutembea kwa usafiri wa basi au usafiri wowote ule. Najitahidi kuunga Azimio kwa miguu wakati sina fedha yote mfukoni, ila wana wasamaria wema wazalendo wa Tanzania ndio wanaonilinda katika usafiri wangu. Msamaria mwema anayejitoa anatoa shilingi 500 ya kunywa maji, ndio mwendo wangu unaendelea taratibu hivyo. Malengo yangu, kusudi langu ni kwamba nataka kuhitimisha malengo ya Azimio la Arusha, yani kung'oa vyama vya makabaira, makupe, mirija, wanyonyaji, tabaka za kutofungamana ambazo ndizo nataka kubomoa ili tufungamane, tuwe kitu kimoja ambacho hakina siasa ya matabaka. Demokrasi tunataka nayohitaji kwamba tuwe na demokrasi moja ya siasa ya ujamaa na kujitegemea, tukiwa wamoja dunia nzima. Kusudi na malengo ni kwamba, hitimisho langu ni kwamba ili kuweza kumudu siasa ya ujamaa na kujitegemea hapa nchini kwetu Tanzania, Afrika na duniani kote, vyama vingine vya siasa ya upinzani hapa nchini kwetu Tanzania, Afrika na duniani kote ni vyama vya makaburu, makabaira, mirija, wanyonyaji, makupe. Wakati mnamo mwaka 2022 niliamua kutia nia kutembea kwa baisikeli kutoka kijijini kwangu Matongo, wilaya ya Bariadi, kwa kutumia baisikeli, lakini watu ambao ni mawakala wa shetani wakaniibia baisikeli yangu. Kwa hali hiyo wakawa wamevunja roho ili nisiweze kuendeleza hii kazi. Nikapumzika, nikawaza, nikaona kwamba kwa hali hiyo sitatumaini mwendo wa basikeli. Lazima Mungu aliponiumba aliniumba na miguu, na miguu ndiyo itakayofanya kazi ya kutembea. Ndiyo mwaka huu, mwaka uliokwisha 2023 ndio nikaamua kuadhimia matembezi kutoka kijijini kwangu Matongo, kata ya Matongo, wilaya ya Bariadi, mkoa wa Simiyu. Nikatembea, ila kilomita ambazo nilizotoka pale nyumbani kwetu Matongo siwezi kuzitambua kwa maana sikuwa na chombo cha kuweza kuhesabu hizo kilomita, ila nilizotoka Butiama ndizo ambazo nimefika mpaka baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage sehemu ambapo alipofika na akajenga mnara, ndio na mimi nikahitimisha hapo hapo. Nikaona kwamba kumbe alizozitumia yeye kutoka Butiama ni kilomita 225. Nadhani haya mawazo kupitia uzalendo ni kwamba sisi binadamu ambao tuliozaliwa hapa ni kizazi kutoka kwa Adamu na Eva. Binadamu wote tulikuwa ni kizazi cha mtu mmoja. Baada ya kujenga mnara wa Babeli tukafanya matabaka na lugha tukatawanyika. Sasa ina maana kwamba hata wakati nitakapokuwa ni mwenyekiti wa Umoja wa Mataifa, lugha itakayotumika ni moja tu, Kiswahili. Wakati nimeanza harakati za kutembea, napita mitaani nikiwa na jinadi kwamba mimi ni mgombea, kuna harakati za kupuuzwa na kupuuzwa na kutukanwa kwamba toka lini katokea mwenyekiti wa dunia. Wakati wanaponi challenge hivyo, na mimi nawaambia kwamba natumaini kwamba mpaka sasa kuna katibu wa Umoja wa Mataifa ila mwenyekiti hayupo. Sasa nimetia nia ili na mimi ndio nikawe ni mwenyekiti wa kupitia Chama cha Mapinduzi. Shukurani za dhati ambazo ni za kumpongeza hayati baba wa taifa kulingana na siasa yake ambayo aliyotufundisha. Alikuwa ni mwalimu, alitufundisha kwa mfumo ili tuweze kuelewa kule tunakotoka na tunakokwenda, ili tuelekee kwenye sehemu ya kuhitimisha, tuishi tukiwa wamoja, ambao hatuna matabaka, ambao hatuna ukabila, ambao hatuna mipaka ya kusema kwamba hii ni nchi yangu. Nchi ilikuwa ni shamba la bustani ya Eden, ilikuwa ni chombo cha sisi wote binadamu, ili tukitumie Kwa faida ya wote, si kwa kila tajiri ambaye anajitajirisha kwa binafsi kwake, wengine anafanya kuwa hawana uwezo. Hilo ndio nimeona kwamba nataka nifute ujinga, umasikini, magonjwa na dhuluma, mambo ya rushwa, yote hayo yaishe.
Ndio, vipi unazungumziaje uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa?
Katika uongozi wa mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nashukuru sana katika uongozi wake ambao ulio na msimamo, kwa sababu alishatoa taarifa kwamba hii Tanzania tutaijenga sisi wenyewe. Kwa hali hiyo, kama tutalegalega, isije kategemee mtu mmoja, awe mkulima awe ni mwalimu, ana haki ya kujitoa mhanga ili kutetea haki ya taifa lake, ili tuondokane na hali ya kiuchumi. Namshukuru sana.
Kwa kumalizia, labda una kipi cha kumwambia sasa au kuambia umma wa Tanzania?
Ninalo la kumwambia kwamba sasa hivi ninahitaji niingie Ikulu ili tuweze kuzungumza naye kwa kumsaidia mawazo.
Kwa kumalizia sasa hapo, ili tufunge kabisa, safari yako imeanzia imefika hapa Mwanza, labda kuna ratiba gani, labda kwenda sehemu nyingine, mikoa mingine, au ni kurudi nyumbani?
Sasa nilipofika hapa mkoani Mwanza, hitimisho langu ni kurudi nyumbani ili salamu zangu ziweze kumfikia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili kama atakuwa naye ni mtiania kunihitaji. Nadhani ninapoingia kwenye maofisi, namba zangu za simu naziacha, kama atahitaji kuniita ataniita, ila sasa nataka nirudi nyumbani kwa sababu nina familia kule, nahitaji kupalilia mashamba. Kwa hiyo hitimisho langu limeishia hapo, ila tu gharama ya kunisafirisha kurudi nyumbani sina. Kutembea kwa mguu tena hadi kijijini kwangu, uwezo wa kifedha sina, ila nitaomba tu msaada, kama yeye atakuwa yuko tayari atanilinda kwa usafiri wa kunirudisha nyumbani.
Naam, mtazamaji wa News Update Media, hii ilikuwa ni pitapita ya News Update Media, ambapo siku ya leo tulikuwa tumekutana hapa na mzee Masunga Mtiania, ambao mimi nimependa kumuita mzalendo kwa sababu yaliyoyaeleza hapa ni ya kizalendo kweli kweli. Mimi ni William Kasanga, nakutakia tu ufuatiliaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa News Update Media.